Mashabiki wa Mkenya, mashabiki wa Zagi L7, mashabiki wa Clever, mashabiki wetu sote, habari zenu, natumai kwamba ni wazima wa afya kabisa. Leo nimekuja kwenu kwa ajili ya kushukuru kwa sapoti yenu kuanzia episodi ya kwanza ya Mchimba Makaburi mpaka hapa ilipofikia. Kiukweli najua kwamba wengi mlikuwa mnalalamika juu ya utoaji wa Mchimba Makaburi kwamba ilikuwa inatoka kwa kuchelewa sana episode to episode, lakini kitu ambacho msichokifahamu kwamba sisi hapa ni bado wachanga. Kwa hiyo tunapofanya vitu vyetu tunatamani tufanye kwa ubora, ila isipokuwa kwamba production pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu ndio unakuta vinasababisha sisi kutoweza kufikia ule wakati maalum wa kuweza kuupload tafsiri episode inayofuata. Kwa hiyo sasa leo hii nimekuja kuwapa kutoa shukrani zangu kwenu kwamba nashukuru sana kwa support yenu, na kitu ambacho nachotamani kueleza kwamba hapa ilipofikia Mchimba Makaburi ndipo ambapo tunapoifunga kwa tamthilia hii ya Mchimba Makaburi. Season 1 tunaifunga hapa. Ila tu kwamba tutakuwa na season 2. Ni lini tutaiachia? Tutakuja kuambia pale ambapo tutapokuwa tayari kwamba tunaiachia season 2 ya Mchimba Makaburi na kitu gani ambacho kitachokuwa kinaendelea, tutakuja kuambia, ila kwa sasa naomba tu vipenzi watazamaji, mashabiki zetu, supporter wetu, tunaomba muendelee kuwa nasi, muendelee kutusapoti, muendelee kutushauri, kwa maana kiukweli kwamba mpaka hapa tulipofikia si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zenu nyinyi. Pasipokuwa nyinyi sisi tusingefika hapa, ila yote haya ni Mungu pia tu nguvu zake. Kitu kingine ambacho kikubwa zaidi ambacho nachotamani kuwaambia ni kuhusiana na swala zima la sapoti. Kiukweli sisi kama Mpiluka Gang na mimi hapa kama CEO wa Mpiluka Gang, tuna shida sana, tuna ukosefu wa vitu vingi sana, na ndio maana mara nyingi kazi zetu kuna baadhi ya vitu vinakosekana, hususani ni